Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtu mzima HARMONIZE Konde Boy Mjeshi pamoja na DJ wake DJ7, lakini vile vile Posh Queen. Posh Queen. Bwana, tunafahamu kwanza nikianza kwanza mbali kidogo kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi alikuwa kule kwenye app yake anasema kwamba huyu Posh Queen bwana sasa hivi anatoka na mwanaume wa mtu. Huyu Posh Queen anatoka na mwanaume wa mtu kwa sababu yule mwanaume wake ambaye walifunga naye ndoa kule Mbeya wameshaachana naye, yule Mnigeria yule ambaye wakapata mpaka na mtoto naye wameshaachana naye, na inasemekana kwamba mwanaume yule bwana sababu chanzo kikubwa cha kuachana na Posh Queen, sijui yule mwanaume alifumaniwa, sijui alimfumania, kuna kitu kama kufumaniana hapo. Sasa wameshatengana, lakini kwa sasa hivi, na Mange Kimambi akasema bwana Posh Queen anatoka na mwanaume wa mtu, anatoka na mwanaume wa mtu, mpaka akawa na post na video na nini na vitu kama vile. Sasa ikawa hivyo. Kumbe bwana pia huku kwa HARMONIZE DJ wake DJ7 anamtaka Queen, anamtaka huyu Posh Queen huyu. Anamtaka, anamlilia, anamuwinda kila siku, lakini Posh Queen hataki kumkubalia. Yaani ni kama tu ambavyo ilivyo kwa KAJALA pamoja na HARMONIZE. Tunavyoona HARMONIZE anavyotumia nguvu kubwa kwa KAJALA Masanja, anavyotumia nguvu kubwa kwelikweli kumwomba KAJALA Masanja aweze kurudiana naye, lakini ndo hivyo KAJALA kamkazia. Sasa ndo hiko hivyo hivyo kwa DJ wa HARMONIZE ambaye ni DJ7 anavyomhangaikia Posh Queen, lakini Posh Queen hataki kumkubalia. Posh Queen yeye yuko na maisha yake, anaendelea na maisha yake. Na by the way, Posh Queen alishawahi kufanya interview na kukataa hizo skendo kwamba yeye na mwanaume wake bado wako pamoja, ni uongo anaosema wameachana, yeye bado wako pamoja na nini na vitu kama vile, lakini sasa hawaonekani pamoja na inasemekana wameshatengana. Sasa HARMONIZE bwana akaweza kufurahia sana baada ya kuona kwamba kumbe hata DJ wake naye anahangaika kwa huyu mrembo Posh Queen kama ambavyo yeye HARMONIZE anamhangaikia KAJALA. Sasa hapa kuna video ambayo HARMONIZE kaweza kuiposti ambayo inamuonesha DJ7 amevaa t-shirt ambayo ameenda kuprint hapo picha ya Posh Queen iko mbele kabisa. Mrembo kwelikweli, tunafahamu Posh ni mrembo fulani ambaye kikweli shape yake wanawake wengi sana wanakuwa wanaitamani. Shape yake wanawake wengi sana wanakuwa wanaitamani, lakini vile vile ni kivutio kimoja kikubwa kwa wanaume sisi ma big boy ambao kidogo tuko vizuri. Tunamtamani sana Posh Queen kwa sababu ni mrembo ambaye anavutia kweli kweli. Sasa HARMONIZE bwana, baada ya kuona DJ wake anahangaika, amekuja na kusema kwamba make kwanza imebidi nicheke, make ikabidi nicheke. Anasema kwamba nilijua niko peke yangu, kumbe kuna wanaolia kimya kimya. Anasema what a romantic gang. Alafu akamtagi pale DJ7, akamtagi na Posh Queen. Anasema this one is so cute. Unaona bwana, this one is so cute. So nimejaribu kupita hapa kwa Posh ili kuweza kuona pia na yeye bwana kitu gani ambacho kinaendelea huku kwake, lakini nimekuta tu hapa ameandika Eid Mubarak from us Eid Mubarak, alafu akatagi pale Posh Queen, au sio? Yeah, na picha yake hapa ya mwisho ina siku 5 ambako amekuja na kusema kwamba ameposti tu picha yake hapo safi. Hapa naona comment za watu, nataka niangalie kwa sababu wabongo haga wachelewi kwa kuja na kuanza kumvaa mtu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kule kwa HARMONIZE. Hapa naona lakini comment za watu sio nyingi sana kivile. Sio nyingi sana kivile. Picha yake ya mwisho ina siku 5. Huyo mrembo bwana kwa sasa hivi kiukweli anamtesa sana DJ, anamtesa sana DJ wa HARMONIZE. Anamtesa sana DJ wa HARMONIZE. Ni mrembo kweli kweli. Ni kifaa ambacho Tanzania tunajivunia warembo kama hawa. Ni moja kati ya kifaa ambacho Tanzania tunajivunia kweli kweli warembo kama hawa. Kipindi bwana nipo na Kelimaya alikuwa anasema moja kati ya vivutio vya taifa, warembo ambao wanaweza wakaenda kuliwakilisha taifa, Posh Queen ni mmoja wao kwa sababu ni mzuri, mrembo kweli kweli. Unaona bwana. Sasa HARMONIZE ameweza kufurahishwa sana kumwona DJ wake anahangaika Kama ambavyo yeye anateseka kwa KAJALA Masanja kumpata. KAJALA ndo hivyo, kashaziba masikio, kashafumba macho, hataki kumsikia HARMONIZE nini ambacho anakizungumzia. Na jana niweza kukupatia story kwamba Juma Lokole anasema KAJALA Masanja ana mwanaume tajiri. KAJALA Masanja ana mwanaume Doni ambaye kiukweli kamweka ndani, na KAJALA Masanja kafika kafikika. Na unaambiwa kwa pesa ambazo yuko nazo yule mwanaume hawezi kufanya kosa KAJALA Masanja eti akamwacha arudiane na HARMONIZE. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Sasa hatujaweza kuyasadiki kwamba ni kweli au si kweli, lakini tu kwa sababu Juma Lokole ameshang'ang'ania muda mrefu, basi kuna baadhi ya watu ambao wameshaanza kuamini kwamba inawezekana ikawa kweli. So kwa nini KAJALA hamkubali HARMONIZE? Kwa nini HARMONIZE anatumia nguvu nyingi kweli kweli, lakini KAJALA anaona tu ni kazi bure? Why? Unajua zile. Kwa hiyo inakuwa ni sababu mojawapo kwamba inawezekana basi maneno ya Juma Lokole akawa na ukweli ndani yake. Wacha tuendelee kwa kusubiria nini ambacho kitatokea, lakini vile vile wacha tuendelee kusikilizia nini ambacho kitatokea kwa DJ wa HARMONIZE, kwamba je, ataweza kumpata mrembo Posh Queen au ndo hatampata tena? Ataweza kumpata mrembo Posh Queen au hatampata? Mastaa bwana anakuwa anapenda sehemu ambazo kiukweli zimetulia. Mastaa wanapenda sehemu ambazo kiukweli hata mtu ukijitangaza bwana, mimi namlilia mtu fulani, watu wanasema kweli hapo, kweli babu nalilia chuma hapo, ukisha kipata hicho chuma hicho umetoboa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.